Huku upande ya wadada, kisha baadaye tunaingia katika upande wa wandugu. Ile wakati tulikuwa tunaanzia katika upande ya wandugu, lakini leo tutaanzia kwenye upande wa wadada, na tulisema ya kwamba leo mtaweza kuexpose ama mtaweza kufasiria kile ambacho mlisoma mkakiweka ndani ya kichwa. Na leo sasa mtakuja kutuambia kile ambacho mliweza kujifunza katika wiki hii.
And so you're gonna explain us what you did keep, what you kept in your head, and what you studied.
Na yule sere kule nyuma, huyo dada karibu yako dada.
And the sister Jael,
Kama hatakuwa anasoma ama hamemorize, atakuwa anatuimbia nyimbo tu, inatosha.
and Jael, you're gonna tell us what you have today.
Na kama haukuweza kujifunza ama kama hukuweza kuviweka mkichwa, ni utakuwa unaimba. Hakuna vya kukataa hapa. Ni vizuri kuweza kuimba na kuweza kusema kila ambacho uliweza kujifunza.
There is no way to say that you won't say anything. Everybody should say what they have.
Ndio, karibu sana. Tutaanzia kule nyuma, tutaanzia kwa Jemima, kisha Jael, kisha baadaye tunakuja hivi.
And we're gonna start from Jemima, and then Jael, and then we're gonna come from.
Ndio, na ninyi vijana msogelee kwa maviti ya mbele. Jemima, mumpatie microphone ndugu mbili. Mungu akubariki Jemima.
God bless you, Jemima.
Wakati mtu anakutakia Mungu akubariki, unapaswa kusema nini?
What do you say when they tell you God bless you?
Mungu akubariki Jemima.
Amen. Amen.
Okay. Tuambie nini ambayo uliweza kujifunza katika hii wiki.
What did you study from the Bible this week?
Na kama haukuweza, kama unasahau, tuimbie kanyimbo kenye unapenda, kanyimbo kenye unakuwa unasikia hapa kanisani, utuimbie nako.
If you forgot, you can even sing a short song that you know.
Go ahead.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah na Yesu.
Tumpigie makofi.
Amen.
Asante, Mungu akubariki dada Jemi. Aha, Jael tuambie.
So Jael, what do you have?
Jesus is God.
Amen.
Our brother is prophet.
Wow.
Tumpigie makofi. Mungu akubariki. Okay, tuna mia na kwa huyo siri naye. Patia huyo dada. Hapana, huyo dada ambaye anashika mtoto, mupatie tate yake.
Nimesoma katika Wafilipi sura 4 mstari 13 inasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Na katika Yesu Kristo na yeye anatia nguvu katika majaribu. Kama bila Mungu hawezi yashinda, lakini katika shida yote ukimtia Mungu mbele utayaweza, kwa maana Roho yake Takatifu ndani mwake na yeye ndio na nguvu zote. Amen.
Tumpigie makofi. Patia ule dada Jemima naye, huyu dada Jemima pale. Jemi, nini ambayo uliweza kujifunza?
John 3:16.
Yes.
For God so loved the world that he gave his only son.
Tumpigie makofi. Okay, God bless you richly. Aha, mupatie na huyu dada mwingine Hope. Ulisoma nini Hope? Msaidie mikrofoni aitie karibu na kinywa. Aha.
Whenever I pray, I will
Mwache kucheka. Yes, go ahead.
I'm afraid. I will trust you.
Alisema nini mwenyewe alimfundisha?
Ni kitabu cha Zaburi 56 nasema, "Whenever I'm afraid, I will always trust in you." Wakati niko na shida nitakuwa na
Tumpigie makofi. Aha, patia Charlotte nini ambayo umeweza kujifunza katika hii wiki? Toa chapeau. Kama bado hujakuwa tayari, patie Marie pale, kisha baadaye ukutane unajitayarisha. Marie, ulijifunza nini katika hii wiki?
I read in the book of Matthew 6:9 to 13. It's prayers. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive our debts as we forgive our debtors. Do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and glory and powerful. Amen.
Tumpige makofi. Aha, Charlotte, nini ambayo uliweza kujifunza?
Romans chapter 3, verse 23. For who have sinned and has lose the glory of God. It's talking about how if you like sin, you're gonna go farther from God.
Tumpige makofi. Aha, mpatie Esther nini ambayo uliweza kujifunza katika hii wiki?
Na mimi nimesikiliza for Conduct Order of the Church is William Marrion Branham book. It's more of question and answers. So one of the person was ask, how can I get deep into the Word of he was Brother Branham, how can I get deep into the Word of God? And the response that Brother Branham told him, he told everybody that in order for you to get deep into the Word of God, you should always pray and read the Word of God. Pray, read the Word of God. That's how you're going to overcome, and that's how you're going to get deep into the Word of God.
Tumpige makofi. Aha, dada Dorika, nini ambayo uliweza kujifunza katika hii wiki?
Shalom.
Shalom.
Nilijifunza kwenye kitabu cha Yeremia
Ndio.
33 verset 3. Anasema Mungu anamwambia Yeremia, uniite na mimi nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa.
Tumpige makofi. Aha, utampatia dada Rose nini ambayo hiyo uliweza kujifunza katika hii wiki?
Shalom.
Shalom.
Nimejifunza katika kitabu cha Yohana mstari wa 15, I mean sura 15 mstari wa 7 unasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno, mkijua maneno yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakaloomba na mtapewa katika jina langu.
Amen.
Yeah, so ambavyo nimeelewa katika Biblia hiyo ni kuhusu lolote ambalo tutakaloomba katika jina la Yesu Kristo tukiwa na imani na tukitii maneno yake, na ni Mungu atatupatia kila kitu ambacho tutakachokihitaji.
Ndiyo, tumpige makofi. Noe, uko napiga makofi kwa wadada huku? Ndiyo. Aha, dada Neema, nini ambayo ulijifunza katika hii wiki?
Shalom.
Shalom.
Nilisoma kitabu cha Exodus 14 mstari wa 13, inasema, "Don't be afraid, just stand still and watch the Lord rescue today." And kenye nilitosha mwa ile kitabu ni ukifika saa Mungu alibeba watoto wa saa Moses alitosha watoto wa Israeli katika nchi ya Egypt, Walifika kwa ile nani ya Red Sea, kisha walisimama pale wakaona the soldier of Pharaoh wiko wanawafollow, na mbele yao palikuwa nani Red Sea ya kabambi. Walikuwa wiko angalia nyuma, wanaona the soldiers ziko na wakaribia, nao walisimama pale wakakuwa wiko na woga mingi kwa juu ile yenye ilikuwa hawakuwa wiko naona kwenye watarudiana kwenye wiko naona mbele.
Ndiyo.
So tusikuwe tunaangalia vya nyuma tu, tukuwe tunaangalia mbele kwa juu Mungu iko na wenye kwa tupangia wenye iko mbele yetu. Na Moses jinsi aliambia wasikuwe afraid, Mungu alipatia nani Moses ile atie ile fimbo yenye alikuwa nayo juu ya maji, kisha ile maji kutoka amo nani njia yao kwenda kwingine nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
So tusikuwe tunaangalia vya nyuma kwa juu vitakuwa vinatubakilisha mbali ya Mungu, tukuwe tunaangalia mbele tu vyenye Mungu anatutayarishia.
Ndiyo. Ndiyo, tumpige makofi. Okay, Noe, nini ambayo uliweza kujifunza katika hii wiki?
This week I read in Matthew chapter 5, 7 to 11. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall revile you and persecute you and shall say all manner of evil against you falsely for my sake.
What did you understand about the scripture? So can you take the microphone again and explain to us what did you understand? Okay. Inakuwa ni two weeks haiko ku Sunday school, lakini tumpigie makofi hata hivyo kwa jinsi umeweza kujifunza. Okay, ndugu, nini ambao uliweza kujifunza na wewe? Mbona unaleta Biblia? Jua nini unasoma Biblia? Hukukuwa hapa ile wiki yenyewe ilipita, haukuweza kuweka vyenye ulijifunza mkichwa? You did, yeah, so did not, so
Memorize it. Did you memorize it?
did you didn't memorize what you read at home?
It was kind of long, so I couldn't really keep it on my head.
Okay, go ahead.
So I read Psalm 27, 1-3. It said, "The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? When evil men advance against me to devour my flesh, when my enemies and foes attack me, they will stumble and fall. Though an army besiege me, my heart will not fear. Though war break out against me, even though I will be confident."
What did you understand about the scripture?
That if you trust in God, like you can be confident because He'll always be there with you.
Okay, tumpige makofi. Ndugu, next week you have to memorize what you read at home. Okay, go ahead.
I read Isaiah chapter 45, verse 21 to 22. And there is no other God besides me. A just God and a Savior, there is none besides me. Look to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God and there is no other.
Okay, explain to us what you understand about it.
I understand that there is no other God but the real God.
Tumpige makofi. God bless you. Celeste, nini ambayo ulijifunza, ulisoma katika hii wiki yenye inapita?
I read in Colossians 3:23, which says, "For whatever you do, work with your full heart, not for the Lord, but not for man." Amen. This verse talks about That when you're doing work, work with your full heart. Don't just do it halfway. Like, do it fully and with your full heart. And don't do it for man. Don't do it for you. Do it for the Lord.
Tumpige makofi. Charlotte, pigia Celeste makofi. Okay. Ndugu, nini ambao ulijifunza katika hii wiki?
Shalom.
Shalom.
Mie na ndugu yangu Gentil tulisikia neno ya Branham, ilikuwa les investissements par Branham. Sijue ni numéro gani ya ile ubiri, lakini anza sasa.
Ndio.
Le prophète a commencé par parler de les investissements et il a commencé dedans un chapitre de la Bible là où ilikuwa mwanaume alikuwa ku Yesu na alikuwa mtu ya riche sana, na alikuja ku Yesu alisema ni façon gani taingia ndani ya royaume ya Mungu?
Ndio.
Na Mungu alisema, Dieu a dit juste garder les commandements de Dieu. Et l'homme lui a dit que moi j'ai gardé ces commandements de Dieu depuis mon enfance. Na Mungu alisema sasa unapasha acha kila kitu kunipa ba richesse yako kuba pauvre na kutafuta Mungu kusuivre Jésus.
Ndio.
Na pale ile mtu alikuwa vraiment dépressé parce qu'il avait trop de bonnes choses et il ne voulait pas laisser ça pour suivre Dieu. Na Branham alianza kusema que ile mtu haikuku, il voulait pas faire un investissement dans le royaume de Dieu. Juu aliona iko na bakitu ya mingi sana biko mzuri hapa kudunia na haikutaka kuacha zile bakitu ya dunia kutafuta royaume ya Mungu.
Ndio.
Et il a dit que nous, nous devons toujours laisser ce que nous avons sur le monde, si ça dit que si c'est des dénominations de l'Église ou juste des choses bonnes de l'Église, nous devons laisser pour trouver le royaume de Dieu.
Ndio. Tumpige makofi. Okay, huyo ndugu najua haukuweza kujifunza chochote, hakuna chochote kenye ulijifunza. Okay, John, nini ambayo uliweza kujifunza katika hii wiki?
Shalom.
Shalom.
So I read in the book of Matthew 6, 19, verse 2, verse 26. It says that Jesus said to them, salvation, or it said that he looked at them and said that humans can't like gain salvation without God. I forgot like the sentence, but it clarifies that Jesus says that humans can't achieve salvation without God. So it's good to seek God so you can receive salvation.
Okay, tumpige makofi. Okay, muswitch mupatie naye ndugu Celestin, badilisha pamoja na yeye ndugu Rene nini ambayo aliweza kujifunza.
I remember something you read to us on Friday, and I just want to go over and summarize it. It's Philippians 18 to 21. It's talking about people who love the earthly things are going to eventually end up in destruction. We are not here to stay here. Our citizenship is in heaven. So everything that you do here is going to eventually end up in destruction. You could have everything you ever wanted, but at the end of the day, it's for nothing, because this is not where we're supposed to be at. Our citizenship is in heaven.
Tumpige makofi. Asante sana. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa usomi wenu mzuri. Mungu awabariki. Wenyewe waliweza kuchelewa wataweza kufanya devoir siku ingine ama next week. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa usomaji. Kwa wale ambao niliweza kuambia mtakuwa mnasoma mna memorize. Baadaye kile ambacho mliweza kumemorize ndio mnakuja ku explain vitu ambavyo mliweza kumemorize. Tunashukuru sana kwa wale ambao hawakusoma leo devoir, hii wiki muweze kujikaza next week, na baadaye kila mtu mwenye akusema leo next week akiwa hapa ataweza kusema na kutokuchelewa. Kama unakuja unachelewa, mtakuwa mnapata amani, Usiseme aseme mie gisi nachelewa sitasema devoir. Kama usiposema devoir unaenda kukutanana na shemasi, atakupatia nani? Atakupatia kapunition kenye katakustahili. Mnasikia watoto? Sawa. Mungu atubariki. Tunashukuru sana.